Nataka twende moja kwa moja kwenye ajenda yetu ambayo Mungu ameileta mahali hapa Mwanza. Amen. Basi kama unaandika utachukua vifaa vyako vya kuandika. Utachukua vifaa vyako vya kuandika ili tuweze kwenda kwenye ajenda ile ambayo Mungu ametuletea hapa Mwanza. Na wewe ambaye unanifuatilia kupitia redio live pamoja na mitandao ya kijamii, unaweza na wewe ukapata utulivu kaandika yale ambayo Mungu ameyakusudia hapa Mwanza. Amen. Na Mungu ametupa neema ya hiki kitu ambacho tunaenda kukifanya hapa Mwanza. Mungu ametupa maelekezo ya kwenda kukifanya Arusha kutoka hapa, lakini pia tutaenda kufanya Songea na hatimaye Sumbawanga. Haleluya. Semina hii itaenda kwa kichwa kikuu kabisa cha semina yetu kinachoenda kwa kuvunja ama kuangusha madhabahu za miungu na kusimamisha madhabahu ya Mungu. Ajenda hii ni moja ya ajenda nzito sana katika ulimwengu wa roho. Unapoongelea madhabahu, unaongelea maisha ya watu na hali halisi zao. Unapoongelea madhabahu ni ajenda nyeti sana katika ulimwengu wa roho, kwa sababu inagusa moja kwa moja maisha ya watu na hali halisi ya kile kinachoendelea kwa watu. Tunaona hii ajenda ndio ajenda mama ambayo Mungu alikuwa nayo kwa taifa la Israel. Mahali popote alipokuwa akiwapa maelekezo taifa la Israel, ajenda yake katika ile safari ya wana wa Israel ilikuwa ni kuivunja na kuiharibu madhabahu za miungu katika safari yao na kusimamisha madhabahu ya Mungu. Tukienda kuangalia katika kitabu cha Kumbukumbu la Torati sura ile ya 7, tutaanza kusoma mstari ule wa kwanza hadi wa 6.
Kumbukumbu la Torati sura ya 7 kuanzia mstari wa kwanza hadi wa 6 inasema, Bwana Mungu wako atapokutia katika nchi uendayo kuimiliki, atakapoyang'oa mataifa mengi watoke mbele yako, Mhiti na Mgirgashi na Mwamori na Mkanaani na Mperizi na Mhivi na Myebusi, mataifa 7 makubwa yenye nguvu kukupita wewe. Wakati Bwana Mungu wako atakapowatoa mbele yako, nawe utawapiga. Wakati huo ndipo uwaondoe kabisa, usifanye agano nao, wala kuwahurumia, wala usioane nao. Binti yako usimpe mwanawe mume, wala usimtwalie mwanao mume binti yake. Kwa kuwa atamkegusha mwanao mume asinifuate, ili wapate kuabudu miungu mingine. Ndipo itapowaka hasira ya Bwana juu yenu, naye atakuangamiza upesi. Lakini watendeeni hivi: zivunjeni madhabahu zao, zibomosheni nguzo zao, yakateni maashera yao, ziteketezeni kwa moto sanamu zao za kuchonga. Kwa maana wewe u taifa takatifu kwa Bwana Mungu wako. Bwana Mungu wako amekuchagua kuwa watu wake hasa, zaidi ya mataifa yote yaliyoko juu ya uso wa nchi.
Amen. Tunaona Mungu alivyokuwa akiwapa maelekezo taifa la Israel. Alikuwa anawapa maelekezo ya namna ya kushughulika na madhabahu.
Namna ya kushughulika na madhabahu pamoja na ile miungu ya zile madhabahu. Na katika safari yote ya wana wa Israeli walipokuwa wakikutana na taifa lililokuwa mbele yao, kila taifa lilikuwa lina utambulisho wa madhabahu zake, utambulisho wa miungu yake. Na ili Mungu apate kuinuliwa mahali hapo, ilitakiwa maelekezo waliokuwa nayo wale watu ni kuangusha zile madhabahu, kuziangusha maashera za zile madhabahu, kuwateketeza wakuu wa zile madhabahu, kuharibu ibada za zile madhabahu. Kitu ambacho hiyo ajenda kwetu leo hii imekuwa imeachiwa kwa watumishi peke yao. Imeachiwa kwa watumishi peke yao. Na sisi watumishi tukija tunavunja hapa, tunavunja hapa. Kwa jina la Yesu tunavunja madhabahu. Kila madhabahu iliyonyanyuka tunavunja, tunavunja, tunaangamiza, tunaharibu. Yana watu wanaruka ruka kidogo na mapepo wanaondoka. Wakishaondoka wamemaliza hapo. Imeishia hapo. Kitu ambacho hakikuwa agizo. Agizo ilikuwa ni hivi: kila aliye wa madhabahu ya Mungu ni lazima anapokutana na madhabahu ya giza na miungu ya giza ahakikishe anaiharibu zile madhabahu, anaharibu ile miungu yao, anaharibu utendaji kazi wao, halafu anaendelea na safari. Hayo ndio yalikuwa maelekezo. Na hizo madhabahu, kila madhabahu zilikuwa zinabeba ajenda zake, ajenda zake. Na hizo madhabahu ndio zinazopigana na ajenda mbalimbali tunazoendelea sasa hivi. Kila mateso kuna mahali yametokea, kuna madhabahu zinaachilia hayo mateso. Na ndio maana nilikuwa na uwezo wa kuitambulisha hii ajenda kabla, lakini nilijua unapotambulisha ajenda kwamba unakuja kushughulika na madhabahu, madhabahu huwa zinawaficha watu wake, zinawaficha. Kwa sababu kila atakayejua kweli, hiyo kweli ikimweka huru akaenda kushughulika na madhabahu, inamaanisha tayari kuna madhabahu zinaanza kukosa nguvu na hatimaye familia zikaanza kukombolewa. Na ndio maana Mungu alipokuwa akiwaambia wana wa Israeli, kuna namna ukisoma maandiko unaweza usielewe kwa nini kuna nyakati Mungu alikuwa anasema ua wote, teketeza wote, usibakize hata mtu mmoja, usibakize hata mnyama wa kufuga, chochote kilicho mbele kiteketeze kabisa. Maana yake ni nini? Alikuwa anaenda moja kwa moja kushughulika na zile madhabahu za mahali pale. Ilibidi kizazi na madhabahu zake viteketee ili aweze kusimamishwa yeye Mungu. Sasa nataka twende kidogo taratibu uone hapa jinsi ambavyo Mungu alivyokuwa makini sana na madhabahu, ambapo umakini huu leo kwetu sisi hatuna. Na ndio maana Mungu anatutuma kama hivi kuja kuamsha umakini tena wa kuanza kushughulikia madhabahu. Kwa sababu watu wengi wanapitia changamoto zinazotoka kwenye madhabahu, lakini madhabahu zimewafundisha ya kwamba sisi ni hatari sana, ukitugusa tunakuua, ukitugusa tunakuangamiza. Kumbe si kweli. Kila aliye wa Kristo anaye haki na nguvu na mamlaka ya kuharibu madhabahu na hakuna cha kukudhuru. Angalia jinsi Mungu alivyowatenga watu na madhabahu. Angalia, anasema hivi: Bwana Mungu wako atakapokutia katika nchi uendayo kumiliki, atakapong'oa mataifa mengi watoke mbele zako, Mhiti na Mgirgashi na Mwamori na Mkanaani na Mperizi na Mhivi na Myebusi, mataifa saba makubwa yaliyo mbele yako yenye nguvu kuliko wewe. Anasema hivi, wakati Bwana Mungu wako atakapowatoa mbele yako, nawe utawapiga Nao utafanya nini?
Utawapiga.
Utawapiga. Narudia ile ile Kumbukumbu la Torati. Sawa sawa.
Amen.
Nao utafanya nini?
Utawapiga
Utawapiga. Nawe utawapiga, wakati huo ndipo uwaondoe kabisa. Uwaondoe vipi?
kabisa.
Kabisa. Uwaondoe kabisa. Usifanye agano nao. Usifanye agano nao. Sasa tutakuja huko mbele kabla ya semina kuisha, tutaangalia jinsi ya madhabahu na maagano. Haleluya. Anasema usifanye maagano nao. Sasa anatangulia kuwa madhabahu ili asitokekane maagano tena kwenye zile madhabahu. Kwa sababu tunachoteswa leo, watu wengi wanateswa na maagano yaliyotoka kwenye madhabahu. Kwa ni lazima watu wakayaharibu madhabahu halafu wakatae maagano ili wapate kuwa huru, tena huru kweli kweli. Na ndio maana akasema hivi, usifanye nao agano wala kuwahurumia, wala kuwafanya nini?
Wahurumia
Wala kuwahurumia, wala usioane nao, wala usioane nao.
nao,
Halafu anasema hivi, binti yako usimpe mwanamume mwanawe mume, wala usimtwalie mwanao mume binti yake. Kwa kuwa, angalia sababu hiyo, kwa kuwa atamkengeusha mwanao mume asinifuate. Atamkengeusha asifanye nini?
asinifuate
Ili wapate kuabudu miungu mingine. Ili wapate kuabudu nini?
miungu mingi.
Miungu mingine. Angalia ajenda ya Mungu, angalia huko alivyokuwa akiongea. Anasema hivi, jinsi Mungu alivyokuwa na uadui na madhabahu nyingine. Unajua kama Mungu ana uadui na madhabahu nyingine, halafu sisi tusipokuwa na uadui na madhabahu nyingine kama alivyo Mungu na uadui, sisi sio wa Mungu. Kama sisi ni wa Mungu, lazima ndani yetu tuwe na uadui ule ule kama Mungu alivyo na uadui na madhabahu za miungu migeni. Tunaona Mungu alikuwa na uadui na madhabahu ya miungu migeni. Uadui yake ulikuwa hivi. Anasema mkifika hapo kwenye yale mataifa saba, cha kwanza chunguzeni madhabahu zao ziko wapi. Mkijua madhabahu zao zilipo, teketezeni madhabahu zao, bomoeni maashera yao, uweni, msiogope wote, takatisha wote waondoke pale. Alafu anasema hivi, msije mkathubutu hata kuoana nao. Angalia nikueleze kitu. Msije mkathubutu hata binti yako usimtoe aolewe nao, wala usimtoe mwanao wa kiume kwenda kuoa binti zao. Angalia Mungu alivyoweka gap, ambalo hili gap leo tumelibana, yani lile gap lilipana namna hii ambalo Mungu ameliweka kwenye maandiko, lakini sisi kwa sababu zisizokuwa na maelezo sawa sawa, lile gap tumeliondoa. Inafikia kipindi sasa hivi juu ya kuoa ama kuolewa, mtu haangalii chochote cha kiroho, anaangalia vinavyompendeza yeye. Anaangalia huyu mtu ninampenda, ndio, haijalishi na madhabahu gani. Na ndio maana unakuta watu wengi wakiolewa, wakifika kule unakuta yeye alikotoka na vita ya madhabahu, halafu anaingia tena nakutana na vita ya madhabahu ya mume wake, halafu mnaunganishwa. Yani madhabahu zinaongezewa nguvu. Yani ninyi kuanzia sasa hamtakuwa watu wawili, bali mtakuwa mtu mmoja. Yani ninavyosema mtu mmoja ni kwamba hata uharibifu wa madhabahu, utakaporusha jiwe likukute we na mume wako. Sio kama kuna mtu tunaelewana, eh? Tunaelewana vizuri. Na ndio maana unaweza kukuta anakuja ananiambia hivi, Pastor Myamba, mimi toka nimeolewa kuna hali sielewi inaendelea. Pale ni kwamba umeingia kwenye uwanda mwingine, umekutana na madhabahu nyingine. Sasa usiogope, usiogope, usiogope. Mwingine anasema Mungu wangu na nishaolewa. Sikia, usiogope, usiogope. Mpaka semina hii inapoisha utakuwa na nguvu ya kuharibu hizo madhabahu, utakuwa na uwezo wa kujenga madhabahu ya Bwana na kuwa huru. Haleluya. Na unaweza ukaelewa sisi tunavyowahudumia watu kama watumishi, hatushughuliki na vitu vingine isipokuwa madhabahu. Madhabahu.
Hata ukaomba vipi, utakuwa unapita tu kuharibu zile madhabahu. Kwa lugha ya kiroho unaweza usisikie neno madhabahu, lakini unakuta tunatuma moto kinyume na zile roho za uharibifu mahali zinapotokea. Maana yake nini? Tunaenda kushughulika na madhabahu. Madhabahu. Nataka kukwambia hivi, ajenda zote zinatokea kwenye madhabahu. Na ndio maana nataka nikwambie kitu kimoja. Shida zetu kwa nini hazifanani? Shida zetu hazifanani kwa sababu madhabahu zetu pia hazifanani. Tulikotokea madhabahu zetu hazifanani. Yaani kuna wengine huko, so unaona kama hivi kwenye madhabahu ya Mungu kuna mchungaji, kuna watoto wa mchungaji, kuna wajukuu wa mchungaji, kuna waumini na kuendelea na kuendelea. Hata upande ule wa giza unakuta kuna watu wametoka kwenye madhabahu zile ambazo za kikuhani katika giza, wametokea kwenye madhabahu za kichifu, wametokea kwenye madhabahu ambazo wenyewe ndio wakuu wa zile madhabahu, kwa sababu zile madhabahu kuna wakuu wa zile madhabahu ambao na wenyewe wanaongoza ibada kwenye zile madhabahu. Ndio wao sadaka haziendi kwenye madhabahu isipokuwa zinapitia kwao. Sasa pata picha, tatizo la kimadhabahu la wewe ambaye umetoka kwa baba yako ambaye ndio anayelinda zile madhabahu ni tofauti sana na yule ambaye hata haelewi kama madhabahu zipo, lakini ukoo wake unaendesha hizo madhabahu. Si kama kuna mtu mmoja anaelewa. Jinsi unavyozidi kusogea karibu na madhabahu ndivyo unavyozidi kupata neema kwenye madhabahu ya nguvu ya Mungu. Sawa sawa? Vivyo hivyo jinsi unavyozidi kujisogeza kwenye madhabahu za giza ndivyo unavyozidi kuwa na shida. Kuna mtu mmoja anaelewa? Kwa sababu maagano yana nguvu kwa aliyefanya. Maagano yana nguvu kwa aliye. Ikiwa wewe ni mtoto wa chifu, maagano yako ya uharibifu yanayokufuatilia yana nguvu kuliko wale wanakijiji wa eneo lile. Haleluya. Tumeelewa? Kuna wanakijiji, eneo hili lina Mungu wao. Amen. Kama eneo hili lina Mungu wao, eneo hili lina madhabahu zake. Sawa sawa. Na kama eneo hili lina madhabahu zake, eneo hili lina makuhani wa zile madhabahu. Amen. Lina makuhani wa zile. Yule mwenye aliyopo kwenye lile eneo na kuhani wa yule anayeongoza ile madhabahu, vita zao kiroho, mtu akiokoka haziwi sawa. Haziwi sawa. Tunatofautiana kutokana na ukaribu wa madhabahu. Je, wewe ulikuwa ni karibu kiasi gani na zile madhabahu? Baba yangu ndo aliyekuwa anaongoza madhabahu zile kupeleka sadaka. Mwingine akasema mimi mjomba wangu ndo aliyekuwa anaongoza madhabahu zile kupeleka sadaka. Mwingine anasema mimi babu wa babu ndo aliyekuwa anaongoza madhabahu zile kupeleka sadaka. Nani atakayekuwa karibu? Jinsi unavyozidi kuwa karibu ndivyo unavyozidi kudhurika zaidi. Haleluya. Kuna mtu mmoja anielewa? Kuna mtu mmoja anielewa? Kwa hiyo Mungu anapoleta semina ya namna hii kwa habari ya kuharibu na kuvunja madhabahu za nguvu za giza, watu wengine huwa wanasema mimi bwana ni sitaki shida, sitaki shida, kuliko niziguse zianze kunilipukia, bora niziache ziendelee. Ni kutokuelewa tu. Shetani umpige usimpige atakupiga. Sawa sawa, eh? Kwa sababu ndani yake kuna ubaya, hakuna wema. Na ndio maana Mungu hata ukimkosea anakurehemu alafu anakubariki, kwa sababu ndani yake kuna wema. Shetani hata umpeti, ukimpeti anakupiga kwa sababu ndani yake kuna ubaya. Maana yake nini? Usije ukaogopa kuzikabili madhabahu. Usije ukaogopa kuzikabili madhabahu, kwa sababu zile madhabahu zina ajenda. Ndio mahali ambapo miungu inaleta ajenda, na zile ajenda ndio mateso yako leo. Mateso yako leo. Hakuna mateso yanayotoka nje ya madhabahu. Nje ya madhabahu. Mara nyingi sana madhabahu zinatuma uharibifu.
Haleluya. Okay, wacha nikupe mfano mmoja mdogo sana, lakini wale watumishi mtanielewa zaidi. Unaweza kukuta mtu mwingine tunamwekea mikono pap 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 akafunguliwa. Halafu mwingine tunakesha naye. Kinachofanya mwingine awekewe mikono pap alafu afunguliwe, mwingine tukeshe naye, tofauti yake ni nini? Tofauti yake ni nini? Tofauti ni namna ukaribu wa madhabahu. Haleluya. Yaani iko hivi, wewe madhabahu inayokutesa ni ya baba yako, ni ya mama yako, ni ya mjomba wako, zimeleta matatizo. Amen. Lakini kuna matatizo mengine yametokea kwa mfanyakazi mwenzio kazini, anakuonea wivu vile ulivyosuka vizuri, sawa sawa, ama vile ulivyovaa vizuri, ama vile ulivyoolewa. Zile madhabahu zinaachilia uharibifu kwako kutoka kwa mfanyakazi mwenzio ama kwa mfanyabiashara mwenzio. Zinakuonea kwa sababu zinakuonea, ni uonevu, ni uonevu wa nguvu za giza, ni uonevu. Ukiletwa tukikuwekea mikono pap, mapepo yanakimbia kwa sababu yalikuwa hayana haki ya kimadhabahu kukaa kwako, ilikuwa ni uonevu umekuvamia. Tukiwekea mikono pap, unafunguliwa. Mpaka hapo tunaelewana? Lakini mwingine ameenda kuwekewa maagano na baba yake na mama yake. Amewekewa maagano kwamba huyu ni mtoto wangu, nimemzaa mimi, atatembelea kwenye 1 2 3, agano naloweka na nyinyi nguvu za giza, huyu asiolewe, ama akioa ama akiolewa asiwe na amani. Ni maagano. Akaweka na sadaka, ni mtoto uliyemzaa, umemwekea maagano. Siku utakapokuja kufunguliwa hapa, mapepo atakwambia sawa, mnataka kumfungua, lakini huyu ni mtoto wetu, ni mtoto wetu, tulioweka maagano ni sisi, wewe unatunyang'anyaje? Sasa hapo na sisi kama vile mahakamani, kila mmoja anaamsha ufahamu na anazinyanyua hati za mashtaka. Nakwambia no, hata kama ni mtoto wenu huyu ameshaokoka, sio wa madhabahu yenu, ameikana madhabahu. Tunaanza kupigana kwa staili hiyo, na ndio maana ni ngumu sana kumhudumia mtu ambaye hajaokoka kuliko aliyeokoka. Kumhudumia mtu ambaye hajaokoka inabidi neema iwe nyingi zaidi. Lakini kumhudumia mtu aliyeokoka kuna uhalali ambao unapatikana kwa mimi naye mhudumia, kwamba no, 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 no. Hata kama mmeweka sadaka kwenye hizo madhabahu, hata kama mmemwaga damu kwenye hizo madhabahu, lakini huyu ameokoka leo. Kwa hiyo huyo sio madhabahu zenu, ni madhabahu yetu, tunamdai sisi. Huyu alipokuwa kwenu alikuwa na ajenda za kwenu, lakini sasa hivi toka alipompa Yesu maisha yake, huku kwetu alikohamia na kwenyewe kuna ajenda zetu. Tunaanza kukudai kutoka kwenye madhabahu za giza kwa sababu umejiunga kwenye madhabahu ya nguvu za Mungu, umejiunga kwenye madhabahu ya nuru. Na ndio maana ni muhimu sana kuokoka. Moja ya faida, ukiachana na jina lako kuandikwa katika kitabu cha uzima, kile kitabu cha mwana kondoo, ajenda nyingine ama faida nyingine ya kuokoka ni kuweza kutumia nafasi ya wokovu kukataa madhabahu za familia yako. Haleluya. Kwa tunasema huyu mtu hapana, ameokoka, hastahili kudaiwa na madhabahu zenu. Na ndio maana watu nawaambia watu, ukitaka kuokoka, okoka kweli kweli. Okoka kweli kweli. Siku hizi wokovu umekuwa kama ni fashion. Mtu ukiuliza umeokoka, kisa tu kaacha uzinzi, anasema mimi nimeshaokoka. Ama tu kisa ameacha uongo, anasema mimi nimeshaokoka. Au alikuwa na mume wa mtu sasa ameachana naye, anasema mimi kwanza nimeokoka. Ama anakuja kanisani anapanga panga vitu, anasema mimi nimeshaokoka. Wokovu sio kutenda matendo mema. Matendo mema ni matunda ya wokovu, lakini kuna wokovu. Wokovu ni kuikataa madhabahu ya nguvu za giza na kuikubali madhabahu ya Mungu. Na ndio maana ni lazima uje hapa mbele uongoze sala ya toba. Kwa nini uongoze sala ya toba? Kwa nini usijiongoze nyumbani kwako? Ni lazima umpate mtu akuongoze mbele ya yeye kama shahidi, aidha mchungaji ama mtu aliyeokoka. Unaweza kuongozwa sala ya toba na mlokole mtu aliyeokoka mwingine wa upande wa nuru.
Kinachotokeaga pale ni kwamba unaikana madhabahu za giza. Na ndio maana unaongozwa, anasema sema Bwana Yesu, Bwana Yesu, naja mbele zako, mimi ni mwenye dhambi, unirehemu, nitakase, futa jina langu katika kitabu cha hukumu, andika jina langu kwenye kitabu cha uzima. Kuanzia leo wewe peke yako uwe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Unajua maana yake hiyo? Ni kwamba kuanzia leo madhabahu nyingine sio za kwangu, madhabahu ya kwako ndio ihusike na maisha yangu. Ndio maana kusema peke yako uwe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Ile lugha ndio inayotusaidia sisi watumishi kuja kukuombea na kuwa na haki ya kisheria katika ulimwengu wa roho, kukutoa katika madhabahu ya familia yako. Na tutakapokuwekea mikono tunasema no, huyu ni wa Kristo, amefanyika kiumbe kipya, huyu ni mzao mteule, ni ukuhani wa kifalme, ni taifa takatifu la Mungu. Aliyeondolewa kule gizani amekuja kwenye nuru ya ajabu, amekuwa kiumbe kipya, amezaliwa upya kwenye madhabahu ya Mungu. Ndio maana Yesu akasema kilichozaliwa kwa mwili ni mwili na kilichozaliwa kwa roho ni nini? Ni roho. Ni lazima uzaliwe mara ya pili, uikane madhabahu. Kuikana madhabahu haiishii hapo kwa semina yetu hii na mafundisho ya semina yetu. Hata wale wana wa Israeli hawakuwa madhabahu ya giza, walikuwa madhabahu ya Mungu. Lakini walipewa mamlaka, walipewa maelekezo ya kwamba hata kama umeokoka, ukikatiza kwenye laini yako, usiache maashera yabaki yamesimama, vunja. Usiache madhabahu zibaki kusimama, vunja. Unajua umuhimu wake ni nini wa kuvunja maashera ya familia yenu? Biblia inasema hivi, hata imekuwa ukiwa ndani ya Kristo umekuwa kiumbe kipya, ya kale yamepita, tazama yamekuwa mapya. Unapoyavunja yale maashera, unaua kabisa utendaji kazi wa miungu katika familia yenu. Kinachotokea ni nini? Unapokuwa ndani ya Kristo, ukiteleza kidogo hata ukaanguka, mwenye haki huanguka mara saba, hunyanyuka tena. Ukianguka unakuwa salama, unaendelea tena kunyanyuka, unakuwa salama. Lakini kama hujayaua yale maashera, ukianguka kidogo wanakugawagawa nyama. Siku hiyo wanahakikisha wamekuchana chana. Siku hiyo wanahakikisha kwamba wamekuangamiza. Nataka nikuambie kitu kimoja, usikae kama mnyonge tena. Maana watu wengi wanakaa wanasema, mi tumbo langu, mi tumbo langu, mi tumbo langu. Hebu kuna kipindi achana na tumbo lako hata kama linauma. Geukia madhabahu zinazoleta maumivu ya tumbo. Zigeukie zile madhabahu. Kwa sababu la sivyo leo ukiacha tumbo ukisema baba niponye tumbo, naweka mikono napokea, amen, amen. Baba niweke mikono naumwa, unawekewa amen, amen. Leo litapiga tumbo, kesho itapiga kichwa, kesho itapiga miguu, kesho itapiga ndoa, kesho itapiga uchumi. Unakuwa ni mtu wa kupambana tu, ajenda kila siku kwa mchungaji, leo tuombee uchumi baba, kesho leo tuombee ndoa baba, kesho leo yani baba leo sijaamka, kiuno hakina kazi, tumbo si limeenda wapi, kichwa kimefanya nini. Zote hizo ni kazi za zile madhabahu. Kuna mahali uharibifu unatokea. Muhimu ni nini? Ua, bomoa, haribu ule uharibifu, haribu. Nilikuwa nafuatilia sana, nilikuwa nafuatilia kidogo hii vita sasa inayoendelea. Umesikia Marekani imeenda kupiga vinu vya nuclear vya Iran. Sasa nikawa najiuliza, vita inapigana Israeli na Iran. We Marekani, kilichokutuma we uende ukapige vile vinu kule vya nuclear, kwani shida yako we ni nini? Mbona kama una kiherehere na kimbelembele kwenye vita ambayo sio ya kwako? Lakini ukifuatilia nayo sababu. Anasema hivi, tukimruhusu Iran aendelee kuwa na vinu vya nuclear, yale mabomu inamaanisha Marekani inakuwa haina amani. Muda wowote anaweza akatuma bomu la nuclear likaenda likapiga kule. Kwa dawa yake ni kuharibu vinu vya nuclear, tubaki tu wote hatuna nuclear. Ili tukigombana tugombanie, tusipiganiane vinu vya nuclear, tupiganiane ngumi na hivi na hivi na hivi na hivi. Lakini ile lilo hatari lile lazima liharibiwe ili tuwe salama. Yani tusitafutane sawa sawa. Yani ndivyo ilivyo madhabahu za nguvu za giza. Ni kama hiyo mabomu ya nuclear. Ua kule. Ua kule ili usiwe unaishi kwa stress.
Mtu mwingine inabidi anatembea anaomba kabisa, Baba katika Yesu, anatembea anaomba, akijikwaa ananyanyuka. Yaani anapigana, yuko vitani muda wote. Kwa nini usimwangushe anayepigana na wewe? Kwa nini usimwangushe wewe na amani? Unashindwa hata kuombea huduma, unashindwa hata kuombea semina, unajipambania mwenyewe kwa sababu umeviacha vitu vina nguvu vinavyokufuatilia. Piga vinavyokufuatilia upate muda hata kumwabudu Bwana basi. Na ndio maana watu ukiwaleta kwenye kusifu na kuabudu, kwambia leo ni kusifu na kuabudu. Yaani kipindi nasifu na kuabudu Mungu wetu, yeye anabaki anavunja, katika jina la Yesu anavunja. Yaani anavunja kipindi cha kuabudu, yeye anavunja. Vunja, unavunja kipindi cha kuabudu. Sikiliza, ili uabudu vizuri katika uzuri wa utakatifu wake, vunja kinachokufuatilia, haribu zile madhabahu, ng'oa yale maashera, bomoa ili umwabudu Mungu katika uzuri wa utakatifu wake, umwabudu Mungu kwa raha. Yaani kuna mtu hata ukimwambia naomba niombee, ujue huyo hakuombei, yeye mwenyewe anapambana. Yaani ya kwake amefika hapo. Wewe unamwambia naomba niombee mpendwa, muda mwingine mnajicholeshaga tu, mwe mnakuja kwetu wachungaji. Wewe jirani yako ana mambo yake lukuki. Hata hayajatingishika hata kidogo. Unamfuata unamwambia naomba niombee. Ila tu amependeza, usidhania kwamba yuko salama. Anapambana mchana na usiku. Anapambana mchana na usiku. Yaani ungejua nayo yapitia, bora hata wewe. Yaani wewe una unafuu, bora upiganage tu kwenye njia yako hiyo hiyo usonge mbele. Lakini kwa sababu ya stress unakuta watu kila siku, rafiki yangu niombe, simama na mimi usiku wale. Na yeye atasemaje sasa? Anakuambia sisimami na mimi na ya kwangu. Anamwambia nasimama baba, nasimama, sema shida yako kuna nini? Tulia niandike. Eti na yeye anaandika. Akimaliza muda mwingine roho yuko radhi, anasema nitamuombea. Usiku kabla hajaanza kuomba ameshakabwa. Hebu niambie, ataanza kukuombea, ataanza kujiokoa nafsi yake? Kaulize wale watu ambao wanazamaga kwenye bahari na kwenye ziwa. Hapa Mwanza si mna ziwa? Na hata MV Bukoba silizama hapa. Kama kuna mtu ambaye alipona MV Bukoba unajuana naye, muulize kipindi meli imezama, alikuwa anatafuta kumuokoa mwenzia ama anajiokoa kwanza yeye? Ndio utaelewa. Lakini ukitaka upunguze heka heka zote za nguvu za giza, haribu mahali hizo heka heka zinapotokea, haribu hayo mateso yanapotokea, haribu vinu vyake, vibomoe. Unajua changamoto ya kitu kikubwa ambacho shetani amekifanya, amewadhoofisha watu na kujiona kwamba hawana kitu kwa ajili ya madhabahu zao. Hawana kitu kwa ajili ya madhabahu zao. Yaani anaona kabisa mimi nianze kugusa hiki, mimi sitoshi. Sikia nikwambie, kwa nguvu yako ndogo ulio nayo, Bwana anaenda kuimultiply, anaenda kuifanya iwe kubwa. Na kila unapopambana na giza unapunguza makali yao. Usiogope. Hizo madhabahu lazima uzishikilie. Hizo ndo zinazowazuia watu hata wanashindwa kufanya mambo yao. Hizo ndo zinashinda hata watu wanashindwa kufanya mambo yao. Madhabahu na zenyewe zinapambana usilijue neno. Madhabahu zinapambana usisikie neno. Hata leo unakuta kuna watu wengi wameshikiliwa na madhabahu. Madhabahu zinachungulia. Kwanza wewe Pastor Myamba amekuja na topic gani? Wanapitisha hadi wanapita hadi wanachungulia kwa mbali somo la nasemaje madhabahu. Ah, huyu asiende. Anashikiliwa. Kwa nini anashikiliwa? Kwa sababu anajua akipatikana mtu mmoja mwenye nguvu ya kuharibu madhabahu anaweza kaiokoa familia nzima. Biblia inasema kwamba Nehemia akasimama mahali palipobomoka ule ukuta akaujenga ukuta wa Yerusalemu. Hata wewe unaweza kuwa miongoni mwa watu watakaojenga ukuta wa Yerusalemu. Nataka nikuonyeshe kwa nguvu ndogo ulio nayo, ukiingia katika nyumba yenye madhabahu ni nini kinatokea? Nataka ufungue katika kitabu cha Samueli. Samueli wa kwanza sura ya 5. Tasoma kuanzia mstari wa kwanza hadi wa 12. Umefika? Tuko sawa sawa? Sema Roho Mtakatifu nisaidie mimi nikasimame kwenye nafasi iliyobomoka kuziharibu madhabahu zinazotesa maisha yangu. Amen. Soma.
Basi Wafilisti walikuwa wamelichukua sanduku la Mungu wakaenda nalo kutoka Eben-Ezeri hata Ashdodi.
Wafilisti wakalichukua sanduku la Mungu wakalitia katika nyumba ya Dagoni, wakaliweka karibu na Dagoni. Na watu wa Ashdodi walipoamka alfajiri siku ya pili, kumbe Dagoni imeanguka chini kifudifudi mbele ya sanduku la Bwana.
Yeah.
Wakaitwaa Dagoni wakaisimamisha mahali pake tena. Hata walipoamka kesho yake asubuhi, kumbe Dagoni alikuwa ameanguka chini kifudifudi mbele ya sanduku la Bwana, na kichwa chake Dagoni na vitanga vya mikono yake yote miwili vimekatika, vipo vimelala kizingitini. Dagoni ikasalia kiwiliwili chake tu. Kwa hiyo makuhani wa Dagoni na mtu awaye yote aingiaye nyumbani mwa Dagoni hawakanyi kizingiti cha nyumba ya Dagoni huko Ashdodi hata leo.
Angalia, utaendelea. Sanduku la agano lilipokuwa limeingia, wale watu waliliiba lile sanduku, alafu wakataka kuliingiza kwenye sanduku la agano liingie kwa Dagoni, mungu wa Filisti. Wakataka waliingize huko. Yaani wao walidhani ya kwamba Dagoni na sanduku la agano vinaweza vikakaa vikachekeana. Ndio walivyokuwa wanadhani kwamba vinaweza vikakaa vikashabihiana, kwamba zinaweza vikakaa vikawiana. Lakini mambo hayakuwa kama walivyodhani. Kama wangejua wasingeliingiza sanduku kule. Walipoliingiza sanduku la agano, Dagoni alianguka. Walivyotaka kulifanyia tena waingize sanduku la agano kwamba likae eti usiku lilale pamoja na sanduku la agano, Dagoni alianguka kavunjika vunjika. Maana yake ni nini? Sanduku la agano ni nguvu ya Mungu iliyo ndani yako. Unapoisukuma nguvu ya Mungu kuielekea kwenye familia yako, lazima miungu ya familia itikisike, ianguke. Haujaelewa tu kanuni, unajiangalia wewe katika hali ya kibinadamu. Hautakiwi ujiangalie wewe katika hali ya kibinadamu. Usijione ya kwamba wewe ni dhaifu, wewe ni sanduku la agano. Unapoliingiza kwenye familia yako, kuna vitu katika ulimwengu wa roho vinatokea. Kuna mambo yanavunjika vunjika huko. Ni lazima mtu mmoja aelewe kanuni, aelewe kanuni. Ukiendelea kusoma hapo utagundua ya kwamba kila sanduku la agano lilipokuwa likipelekwa lilikuwa linavunja vunja ile miungu mle ndani. Watu wakaanza kulikimbia hilo sanduku. Ikafikia kipindi ile sanduku imefikia kipindi kila likitaka kufika watu wanapiga kelele, wanaona kama wameleta uharibifu kwenye nyumba yao ama kwenye miji yao. Ikabidi waseme sasa hilo sanduku la agano tulirudishe lilikotoka, kwa sababu linaleta shida, linaleta mateso. Tulirudishe lilikotoka. Sanduku la agano ni nguvu ya Mungu ilikuwa ikitembea na taifa la Israeli. Na hiyo nguvu ya Mungu imetoka kwenye ile sanduku la agano imeingia ndani yetu. Kwa lugha nyingine, wewe ni sanduku la agano unayetembea. Lazima ujielewe wewe ni nani. Sawa sawa. Kwa hiyo mahali popote unapotembea kuingia ama kufanya maamuzi kuanzia leo ya kuingia na kuharibu miungu ya familia yenu, tayari unaliingiza sanduku la agano kwenye miungu migeni inayoendelea kwenye familia yenu. Sikia nikwambie, unaweza ukafanya hivyo leo. Unaweza ukaanza kuweka adhimio la kuiharibu miungu migeni, kuharibu madhabahu za miungu ambayo inaendelea kwenye familia yako, kwako wewe na kwa mme wako ama kwa mke wako. Inawezekana. Na mara utakapochukua hatua hiyo, basi ujue kabisa ya kwamba utaenda kuzibatilisha ibada zinazoendelea katika familia yenu na kwenda kuiharibu ama kuziharibu ajenda, kwa sababu kila madhabahu ina ajenda zake. Kila madhabahu ina ajenda zake. Ukitaka kujua kila madhabahu ina ajenda zake, angalia jinsi madhabahu za Mungu zilivyokuwa zikitengenezwa. Ilikuwa ikitokea ajenda fulani, haraka haraka walikuwa wanaenda wanatengeneza madhabahu, wanasimamisha, wanasema kuanzia leo hapa katika hii madhabahu pataitwa Jehova Nisi. Maana yake ni nini? Mungu ni bendera yetu. Wanaisimamisha pale ile madhabahu, wanatoa na sadaka. Ile madhabahu ukifika pale, wewe unaweza ukaangalia ukaona kama kichuguu tu, lakini walichokiweka kuna ajenda zake ziko mahali pale.
Na wale walioiweka, siku akipita mahali pale watakumbushwa kwa ajenda zinazoendelea mahali pale. Kuna mtu mmoja ananielewa?
Amen.
Kuna mtu mmoja ananielewa? Kwa hiyo Dagoni alipokuwa akiingia, sanduku la agano lilipokuwa likiingia tu, Dagoni inabidi afanye nini? Aanguke. Ndio utaelewa kwa nini kanisani watu wanaangukaga. Sababu kuna we kanisani mimi nianguke, mimi nianguke. Kuna ndugu mmoja akaja akakaa kabisa namna hii. Anadhani ya kwamba kinachoanguka ni kukaa vibaya, kwamba wote wanaoangukaga labda wanakaaga vibaya, wanakosa balance. Yeye ndo alikuwa kwanza kuanguka. Kwa sababu gani? Hata ukakaa hivi, hata ukashikiliwa, yani yule Dagoni hata angewekewa vizingiti vipi, angevunjika vipande vipande. Na ndivyo ilivyo mbele ya uso wa Bwana. Wewe uliyekuwa na uwepo wa Mungu ni hatari sana kwenye familia yako. Hujajua tu, hujajua tu. Ila ukiangalia mateso unayoyapitia, changamoto unazopitia, unaanza kusema mimi sina uwepo wa Mungu. Kama ningekuwa na uwepo wa Mungu, haya mambo haya, changamoto hizi zimekuwaje? Mimi sina uwepo wa Mungu. Kwa hiyo ukiangalia changamoto zako, unaweza usimuone Mungu ndani yako. Hiyo sio kesi yako tu peke yako. Kamsome Gideon. Gideon anauliza, anasema wewe utanihitaje mimi shujaa? Ikiwa mimi ni shujaa, mbona haya mambo yanaendelea ndani yangu? Angalia kwanza, mimi hapa nimejificha kwenye ile shinikizo, ninapepeta ngano, ninamuogopa adui. Wewe unanihitaje mimi ni shujaa? Akasema sikiliza, wewe ni shujaa, changamoto unazozipitia haziondoi ya kwamba wewe ni shujaa. Changamoto unazozipitia haziondoi ya kwamba una kitu kwa ajili ya ukombozi wa familia yako. Sikia nikwambie, usipoikomboa familia yako wewe leo, yamkini asitokee mtoto mwingine utakayemzaa atakayekuwa na nguvu ya kuikomboa familia. Fanya kwa nafasi yako ili kizazi chako kiwe huru. Fanya kwa nafasi yako ili kizazi kibarikiwe. Nataka nikwambie tu, kuna vitu ambavyo vimeanzia kwenye madhabahu. Kuna watu walikoseaga, kuna baba zetu walikosea, kuna mama zetu walikosea. Vitu hivyo vimesimama kuwa mateso kwetu. Usipotokea wewe ukaviharibu hivyo vitu. Mnakumbuka wale watu, ile jamii ya watu walioenda kumdanganya Joshua mara baada ya kuvuka ile Ai, walimdanganya kwa ajili ya kutafuta amani. Sawa sawa, walivyomdanganya wakasema sisi tumetoka mashariki ya mbali huko, wakavaa na nguo kuukuu, wakabeba na vitu ambavyo vinaonyesha kama wamebeba maji waliotembea nayo siku nyingi. Kumbe wamejitengeneza ni watu wa mtaa wa tatu hapo. Imradi tu waweke agano, wakiweka agano, watakapokuwa kina Joshua wanaenda wawe salama. Wakina Joshua wakawapokea, walivyowapokea wakaweka nao agano, wakasema tumetoka mbali sana, ona hata viatu vyetu vikuukuu vimeshakaa zaidi ya miaka kadhaa tunatembea, kwa hiyo tumekuja kutengeneza agano, na nguo zetu zimechakaa, ona na vitu vyetu vya kubebea maji vilivyochoka, tumetokea mbali sana. Aha, wakaweka agano, wakajua ni watu wa mbali. Wakina Joshua wanaondoka tu, wanakutana na wale watu wale wale, wanaambia karibuni, nyinyi mlisema mmetokea mbali. Tuliwadanganya, tulijua tukisema tumetokea hapa mtatuwekea agano. Kwa hiyo sisi ni wa hapa tu, karibuni, na hamwezi mkatugusa kwa sababu tumeweka agano na ninyi. Joshua akasema, okay, ni ukweli hatuwezi kuangamiza, lakini mtakaa katikati yetu, lakini laana yenu mtakuwa wapasua kuni. Mtakuwa wapasua kuni. Biblia inasema hivi, ni wapasua kuni mpaka leo. Mpaka leo. Wanapasua nini? Pata picha, aliyezaliwa anajikuta kila kipambana kazi na mvuta akapasue nini? Yaani hata sema inaenda yani hata kaenda kuajiliwa kwenye hoteli kubwa, lakini ile ajira yake kwenye ile hoteli kubwa ataambiwa wewe umeajiriwa unalipwa shilingi ngapi? Lakini kazi yako wewe utakuwa unapasua nini? Hata akisema ende akaajiriwe Ikulu, akifika Ikulu anamwambia hivi, unarudi nyumbani anasema natokea Ikulu, lakini kazi yako Ikulu ni kupasua nini? Kuni. Hata uende kwa tajiri gani, kazi yako ni kupasua kuni. Kizazi kinaenda, kizazi kinaenda, kazi yake ni kupasua nini? Kuni. Unajiuliza, hii hali ya kupasua kuni itaisha lini? Haitaisha mpaka apatikane mtu aliyepata elimu kama ya leo ya kusogelea na kuharibu madhabahu na kukata mikataba ya mateso inayoendelea. Sikia nikwambie, Yamkini wewe unatakiwa kuwa mtu mkubwa sana, lakini mpaka uingie kwenye madhabahu zile ujue ajenda za zile madhabahu ni wapi umezuiliwa. Kuna mtu mmoja nimekutana naye, ni jirani yangu sehemu fulani huko Mlima Maombi huko. Tukakutana naye, ana baiskeli moja imechakaa sana, imechoka kweli kweli, haina hata vile vya kuzuia vumbi, tope, ipo tu ina lingi na yale madudedude namna hii, iko hivi na kiti na steering na hivi, hata breki haina. Namuuliza unasimamaje? Anasema mimi najua ninavyosimama. Nikamuuliza hii baiskeli inaonekana ya zamani. Akasema hii baiskeli ni ya toka mwaka 53. Mwaka 53 amesema aliniachia marehemu babu yangu. Babu yangu alimwachia baba, baba amenipa mimi. Yeye anaongea kwa sababu sio mtu wa rohoni, anaona kama ni kitu cha kawaida kwamba kizazi yeye ni kizazi cha tatu, anaimiliki baiskeli ya kizazi kile, na huyu mtu ana mpango baadaye kumwachia mtoto wake. Kizazi cha ngapi kinatumia baiskeli? Akaniambia hapa tu, ananionyesha sehemu moja ameiunga, akasema ni hapa tu imevunjika juzi juzi tu hapo ilivyovunjika. Nilichanganyikiwa ile tu nimegongwa, cha kwanza kunyanyuka na kuangalia baiskeli iko wapi kwanza. Yaani kabla hajajiokoa yeye ameenda kuokoa nini? Baiskeli. Akasema nilinyanyuka na baiskeli yangu kwenda kuifanya nini? Kuichomelea. Alafu nilivyoangalia nikaona iko sawa. Akasema roho yangu ilishuka ikafurahi kweli kweli. Anaongea, mimi namwangalia. Yeye anaongea vitu vya mwilini, mimi namstruck rohoni. Namwangalia, ambia hivi huyu anajua anachokiongea? Hivi baiskeli yatoka mwaka 50 na mpaka leo unajivunia nayo, maana yake ni nini? Huwezi jua madhabahu zinaongea nini kama usipozinyamazisha madhabahu zinazofuatilia familia yako, zinazofuatilia maisha yako. Ukajikuta unapanda sana lakini hauvuni. Unajikuta unatoa jasho sana lakini hausongi mbele kwa sababu ya ajenda za madhabahu. Haleluya. Kuna mtu mmoja ananielewa. Nataka sasa twende tuangalie wakati tunatengeneza msingi wa semina yetu kabla ya kuja kufanya operation kubwa kuanzia siku ya kesho. Nataka twende tukaangalie tuanzie wapi. Haleluya. Tuanzie wapi? Wakati tunaendelea kujipanga namna gani tutashughulika na madhabahu, nataka tuangalie sehemu mbili ambazo tutaanzia katika semina yetu hii. Sehemu mbili tutakazoanzia. Sehemu ya kwanza katika operation hii ni mtu mmoja kumpa Yesu maisha, kuokoka. Watu wengi wameona, wamehubiriwa na kwa habari ya wokovu, alafu wanadhani ya kwamba wokovu ni kitu ambacho kinamnufaisha Mungu. Si kweli. Wokovu haumnufaishi Mungu kuliko mwanadamu. Ama kwa lugha nyingine niseme hivi, mwanadamu ndio mnufaika wa kwanza wa wokovu. Manufaa ya kwanza ya mwanadamu anapookoka ni kujisajili kwa ajili ya kuwa mtoto wa Mungu na kuurithi ufalme wa Mungu. Moja ya manufaa ya wokovu ni kujisajili. Biblia inaeleza ya kwamba sisi hapa duniani ni wapitaji tu, lakini makao yetu yako mbinguni. Ajenda ya kwanza ambayo inakupa nafasi pale unaposema nimeokoka ni jina lako kuandikwa katika kile kitabu cha uzima, kinaitwa kitabu cha mwana kondoo, ili pale parapanda itakapolia uwe mnufaika, uwe mrithi wa ufalme wa Mungu, ili ujapokufa uishi milele. Kwa hiyo huo uzima wa milele unaotoka ndani ya Yesu Kristo tunaupokea kwa kumpa maisha yetu Kristo Yesu. Hiyo ni ajenda ya kwanza ambayo ni muhimu sana, ambayo ukiangalia unajikuta bado ni sisi wanufaika.
Kwa sababu kwa hakika yake yule ambaye jina lake halitaonekana kwenye kitabu cha mwana kondoo atakuwa na maangamizi katika lile ziwa liwakalo moto milele. Hapo ndipo patakuwa na kilio cha kusaga meno. Kwa sababu Biblia inaeleza kwamba Yesu alipoachiliwa wa kwake hawakumpokea. Lakini anasema bali wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika watoto wa Mungu. Kwa unapompokea Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, unafanyika kuwa mtoto wa Mungu. Unaenda kuurithi ufalme wa Mungu. Maisha yako wewe hapa duniani yajapoisha, moja kwa moja unaenda kwenye maisha mengine ya umilele katika paradiso ya Mungu. Kwa hiyo ni manufaa makubwa sana ambayo mtu yoyote ambaye hajaokoka leo akifa, akifia dhambini, Biblia inasema baada ya kifo ni hukumu. Ujue ya kwamba ukikosa wokovu umekosa maisha ya umilele. Hiyo ni mnufaika ama ni faida kubwa sana ya mtu anapompa Yesu maisha yake. Lakini hiyo ni faida ya kwanza. Faida ya pili, unapompa Yesu maisha yako, unapewa nguvu ya kumshinda shetani na kazi zake. Ile damu ya mwana kondoo, ile damu ya Yesu, ile nguvu ya msalaba inaenda kufanya kazi ndani yako kwa sababu umempa Yesu maisha yako. Kwa hiyo unaanza kuangusha kazi za nguvu za giza, unaangusha mamlaka za nguvu za giza. Ni kwa sababu umeokoka. Biblia inasema pale ambapo mtu ameokoka anatiwa alama ya Roho Mtakatifu. Unapotiwa alama ya Roho Mtakatifu unapata mamlaka ya kisheria kuweza kugeukia nguvu za giza na mamlaka zake, kuzishughulikia na zikakaa chini pasipo kudhurika. Ni faida hiyo. Kwa una uwezo wa kuanza ukuhani. Ndio maana akasema mmekuwa ukuhani. Maana ya ukuhani ni kwamba una uwezo wa kushughulika, kupeleka ibada kwa Mungu, lakini kushughulika na giza ambalo linakusumbua. Unapogeuka una uwezo huo. Una uwezo huo. Kwa hiyo tunaposema tunaanzia wapi? Unapookoka unatoka kwenye miungu iliyokuwa ikikutumikisha, unatoka kwenye madhabahu za nguvu za giza, unajiunga kwa agano la damu ya mwana kondoo kwenye madhabahu ya Mungu na kwa mnufaika wa nguvu za Mungu kinyume na madhabahu za giza. Kwa hiyo mtu yeyote aliyeokoka anayo nguvu ya kusogelea madhabahu. Na wala sikufundishi leo ukasogelee madhabahu za familia yako wakati hujampa Yesu maisha. Kwa hakika yake zitakushughulikia. Cha kwanza unampa Yesu maisha. Ndio faida. Ndio faida. Na ndio maana hata wale wana wa Skewa walipoenda na kuzisogelea madhabahu na kukemea miungu, kwa maana yale mapepo, ijapokuwa walitumia maneno yaliyo sawasawa, akasema tunakemea kwa yule Yesu ambaye Paulo anamhubiri. Yakasema ya tunajua kwamba Paulo mwenyewe akija anatukemea na tunaungua, kwa sababu Paulo tunamjua, Yesu tunamfahamu vizuri sana. Nyinyi akina nani? Nyinyi akina nani? Mbona kama ni baba, ni kama mtoto anampiga baba? Yaani nyinyi wa kwetu mnatupigaje wenyewe? Ni lazima mtu kutoka upande wa nuru apige giza. Nyinyi giza kutupiga sisi giza, na ninyi ni watoto. Mbona kama mtoto anampiga nani? Baba. Lazima watapigwa. Na kweli walipigwa, kwa sababu walienda kuchezea madhabahu wakati na wao wapo huko huko. Na ndio maana utaka kujua hilo, mnakumbuka Yesu alipokuwa akiponya, alipokuwa akifanya miujiza mingi, moja ya swali Alilokutana nalo akasema, unaponya kwa mamlaka gani? Alafu wakajijibu wenyewe haraka haraka wakasema, huyu anafanya huduma yote hii kwa Beelzebuli yule mkuu wa pepo. Yesu akawajibuje? Akasema hivi, kama mimi nikitumia Beelzebuli mkuu wa pepo nikamtoa pepo, inamaanisha huo ufalme umefitinika. Ni kama mtoto anampiga nani? Baba. Akasema kama mimi nikitoa hivyo, na wana wenu je? Wana wenu je? Maana yake ni nini? Huwezi ukalipiga giza ukiwa gizani. Ukitaka kupiga giza lazima uje wapi? Nuruni, ndio upige giza. Kwa tukisema tunataka kushughulika na madhabahu za familia, kwa sababu mpaka hii semina inapoisha watu watakuwa na nguvu ya ajabu sana, watataka kwenda kuzishughulikia madhabahu zao. Watakuwa na nguvu ya ajabu sana, hawatakubali kuonewa tena, hawatakubali kuonewa tena mpaka mwisho wa semina hii. Hakuna atakayekuwa radhi kuiacha madhabahu ya familia yake eti imekaa hivi akakaa pembeni. Kila mtu atatamani kusogea na kupambana nayo. Sasa uanzie wapi? Sijaja kukufunulia siri ya kinachoendelea kwenye maisha yako. No, nimekuja kukupa maarifa, kukuwekea mikono utoke na nguvu ya kwenda kumpambania, kumtandika huyo adui mpaka akae kimya. Kwa lugha nyingine, semina hii imebeba uponyaji wa jumla na wa muda mrefu. Kwa nini ni uponyaji wa jumla na wa muda mrefu? Kwa sababu unaenda kushughulika na vyanzo. Unavishughulikia vyanzo. Kwa nini mateso hayaishi? Kutoka kwenye uchumi yanaenda kwenye ndoa, kutoka kwenye ndoa yameenda kwenye afya, kutoka kwenye afya yameenda wapi? Kwa nini? Anayekuchezea ni mtu huyu mmoja. Lakini ukimuondoa, ukaondoa vyanzo, wewe ni mzima, wewe kwenye ndoa una furaha, wewe kwenye uchumi ni tajiri. Kuna watu lazima semina hii iwang'oe mahali, iwapeleke sehemu nyingine. Kuna watu lazima wafunguliwe. Kuna mahali lazima uende. Haleluya. Haleluya. Sikia nikwambie kitu kimoja. Unapompa Yesu maisha yako, nimesema hivi, mnufaika wa wokovu 100% ni nani? Ni mimi. Haleluya. Wewe ndio mnufaika wa wokovu 100%, kwa sababu unapookoka unaongozwa sala ya toba. Lugha ni moja tu, lakini mambo yanayoenda kutokea kwenye ile sala ya toba kwamba umeokoka ni mengi sana. Yaani kipindi jina lako linaandikwa kwenye kitabu cha uzima, hapo hapo unagongwa muhuri wa Roho Mtakatifu, hapo hapo unapata nguvu ya kwenda kusogelea madhabahu zako, hapo hapo tayari unayo nuru ya Kristo ndani yako. Yaani kuna vitu kama package hivi mtu anapompa Yesu maisha vinatokea ndani yake. Alafu baada hapo anaondoka. Anaondoka. Na ndio maana vita ya kwanza ya wokovu shetani ambayo huwa anaileta kwa mtu ni kutokujua thamani ya wokovu wake. Ndio vita ya kwanza. Vita ya kwanza ya mtu aliyeokoka, wapendwa, vita ya kwanza ya mtu aliyeokoka. Mimi naonaga tu vita wanazosema walokole. Yaani mimi baba toka nimeokoka, kwa kweli mashambulizi kutoka kwenye familia yamekuwa makubwa. Hivi wewe unadhani utakaa nuru upeleke kwenye giza wakuache? Wenzako wako uchi, wewe unawamulika na tochi. Watakuacha? Watakuacha? Hivi nakuuliza, hata ukiwa wewe unaoga nje, katoto kamekuja kanakumulika na tochi, cha kwanza unakimbilia nini? Unakimbilia tochi kwanza, unaipiga chini pa. Hatukimbiliaki kuvaa nguo, unavaa kwa dakika 10 nzima, kwa mtoto aendelee kumulika dakika 10 nzima. Cha kwanza ukiwa vile vile unakimbilia nini? Ni pa pa pa, tochi kwanza inazimika. Ikizimika kuna mawili, urudi kuvaa nguo ama uendelee kuoga. Ndio ilivyo. Na ndivyo watu wengi unakuta wameokoka, yani peke yake kwenye familia, watu wako uchi wanafanya matambiko yake, yeye ananyanyuka na tochi namna hii. Kwa nini usiiwahi tochi? Lakini akifundisha huyu mtu thamani ya wokovu na nguvu ya wokovu, anayekuja kunyang'anya tochi yake ukimpiga usoni pia hawezi kusogelea. Lazima mtu anapookoka afundishwe alichokibeba ni nini. Kikubwa sana. Kikubwa sana. Shetani hawezi kukuacha.
Lakini unayo nguvu ya kumshinda shetani. Haleluya. Unayo nguvu ya kumshinda nani? Shetani. Na huo ndio ushindi wetu. Huo wokovu wetu, ndio maarifa yetu, ndio nguvu yetu. Tunaanzia wapi unapotaka kuzipiga hila za adui? Unapoanza kupiga madhabahu za giza, huwa tunaanzia kwanza kwenye kumpa Yesu maisha. Haleluya. Tukimpa Yesu maisha namba 1, tunakuwa tuna mamlaka ya kisheria ya kumsogelea shetani na ajenda zake. Kumbuka, tunapoongelea madhabahu, tunaongelea vyanzo vya nguvu, mahali ambapo nguvu zinapelekwa. Haleluya. Sasa kesho utakuja kuelewa zaidi, kwa sababu tutaanza leo msingi, kesho unakuja kuelewa zaidi. Sawa sawa. Lakini ajenda ya pili ambayo nataka uielewe tunapoenda kushughulika, ajenda ya pili ni kuomba toba juu ya waliosababisha madhabahu hizo kusimama. Kwa lugha nyingine, kuomba toba juu ya baba zako na mama zako. Ndio lugha, kuomba toba juu ya waliosababisha vitu hivyo kutokea. Kwa lugha moja ya kiroho tunasema tunaomba toba juu ya baba zako na juu ya mama zako. Haleluya. Na tutaona hapa kimaandiko kwa haraka haraka vile ambavyo watu walioshughulika na madhabahu walitangulia kuomba toba kwa ajili ya baba zao na mama zao, kitu ambacho hiyo siri imefichwa machoni pa watu wengi. Unakuta yeye anaona ili aweze kusimama ni kuomba toba yeye, kuomba toba yeye. Lakini nakuhakikishia hakuna kitu chenye nguvu kinachoweza kumfanya mtu awe na nguvu ya kukabili madhabahu kama kuomba toba juu ya mama zao na baba zao. Unapoomba toba juu ya mama yako na baba yako kwa ujumla wake, unaenda kuomba toba juu ya giza lililokuwa limewekwa na baba yako na mama yako kwa sababu walikuwa gizani. Haleluya. Nataka tusome haraka tu kwa dakika ambazo Mungu ametupa. Tusome kwa haraka jinsi ambavyo Mungu maandiko yanaonyesha jinsi ambavyo watu waliomba toba kwa baba zao, kwa ajili ya baba zao na mama zao. Tasoma haraka, ukifungua ama ukiandika kwenye kitabu cha Nehemia, andika hapo kwenye dayari yako Nehemia sura ile ya 9 na ule mstari wa 2.
Nehemia sura ya 9 mstari wa 2 inasema, waliokuwa wazao wa Israeli wakajitenga na wageni wote, wakasimama, wakaziungama dhambi zao na maovu ya baba zao.
Waliungama dhambi zao na maovu ya baba zao.
Ya baba zao.
Hiyo ni siri kubwa ambayo imefichwa machoni pa watu wengi. Wanadhani mateso kwa kuwa yako kwao, wanaomba toba wao. Lakini ukitaka umuingize Mungu aende akapige hizo madhabahu, omba toba kwa ajili yako na baba zako na mama zako.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Ya kwamba umeomba kwamba yamkini vyanzo vimeanzia kwako ama vimeanzia kwa ndugu zako ama kwa baba yako na mama yako. Unamuingiza Mungu mzima mzima kwenye mifumo. Unapoomba toba juu ya baba yako na mama yako, unamuingiza Mungu mzima mzima kwenye ile nini?
Mifumo.
Kwenye ile mifumo. Haleluya.
Amen.
Ukisoma katika kile kitabu cha Daniel, kuna kitu cha ajabu sana. Daniel sura ya 9 mstari wa 4 hadi wa 5, alafu tutasoma na mstari wa 16.
Daniel sura ya 9 mstari wa 4 mpaka wa 5 inasema, nikamwomba Bwana Mungu wangu, nikaungama nikasema, E Bwana Mungu mkuu, mwenye kutisha, ashikaye maagano na rehema kwao wampendao na kuzishika amri zake. Tumefanya dhambi, tumefanya ukaidi, tumetenda maovu, tumeasi, naam, hata kwa kuyaacha maagizo yako na hukumu zako.
Ndio. Mstari wa
Mstari wa 16 inasema, E Bwana, sawasawa na haki yako yote, na kusihi hasira yako na ghadhabu yako zigeuzwe na kuacha mji wako Yerusalemu, mlima wako mtakatifu, Maana kwa sababu ya dhambi zetu na maovu ya baba zetu, Yerusalemu na watu wako wamepata kulaumiwa na watu wote wanaotuzunguka.
Amen. Sasa angalia hapo, utakutana na kisa cha Daniel. Daniel alivyopelekwa kwenye nchi ile ya uhamishoni. Alipofika kule akaanza kusoma kitabu cha Ezekiel. Aliposoma kitabu cha Ezekiel, akasoma na kitabu cha Yeremia. Akaanza alivyosoma akagundua ya kwamba walitakiwa kukaa kule kwa miaka 70. Na kumbuka ameshakaa miaka 70 kule. Katika miaka 70 kuna waliozaliwa na kuna waliokufa. Anaona ya kwamba muda umefika. Ukisoma juu anasema hivi, alipopitia hivyo vitabu cha Ezekiel akagundua ya kwamba wakati wa kutoka uhamishoni umetimia. Anatokaje? Cha kwanza akaomba toba juu yao waliopo kule uhamishoni. Lakini akaomba toba juu ya baba zao ambao walisababisha wao kwenda uhamishoni. Akaomba toba hadi kwa baba zao ambao walimuasi Bwana wakiwa jangwani. Ukiangalia vizazi kutoka Danieli anapoomba kizazi cha nyuma ni vizazi zaidi ya 4 5, anaombea toba juu ya uovu wao. Na yote hiyo ni kutaka kumruhusu Mungu apite hapo aweze kuwapa majibu. Ambapo ukichungulia ukiona katika alipoomba toba hivyo kuna milango ya majibu ilifunguka ambayo mpaka hivi leo unajua hapo ndipo ambapo unaona yale majuma 70 kwa wale ambao mnasoma zile siku za mwisho, yale majuma 70 anafundisha hadi jinsi itakavyokuwa hata baada ya mwisho wa dunia itakapokuwa. Ni kwa sababu alienda akaomba toba, si kwa ajili yake tu, aliomba toba kwa vizazi, aliomba toba na uovu wa baba zao na mama zao. Faida yake ni nini? Faida ya kuomba toba juu ya vizazi, baba yako na mama yako, unaruhusu uwanda mpana sana wa Mungu kuingia na kukukava. Sawa sawa. Kwa sababu hakutakuwa na uovu wowote ulio karibu, whether uovu ulio ndani yako ama uovu ulio nyuma yako. Haleluya. Kuna namna ambapo unaweza usielewe. Unajua maandiko yanasema hivi ya kwamba nyakati ni kwamba baba zenu walikula uchachu, halafu watoto meno yao yakaona ganzi. Nasema ya kwamba hiyo nyakati hazitakuwepo tena, kwa maana kama vile ambavyo mtu ataubeba uovu wake, uovu wake utakuwa juu yake, kwamba hataubeba uovu wa mtu mwingine. Hiyo usije ukachanganya, ni ukweli kabisa. Baba zetu walikula chachu, meno yetu hayataona ganzi, kwa maana kila mmoja atabeba uovu wake mwenyewe. Lakini njia yako ili iwe nyepesi, lazima uombe toba juu ya uovu wa baba zao. Haujaubeba ule uovu wewe, lakini unawaombea toba wao, ili utengeneze njia isiyo na mashtaka. Kusiwe na hati ya mashtaka juu ya maisha yako, juu ya uzao wako. Baba yangu ametenda dhambi, mama yangu ametenda dhambi, ninaomba rehema na neema. Baba yangu alikuasi, mama yangu alikuasi, ninaomba rehema na neema. Huwezi elewa tu, si ajabu baba yako alishawapiga makofi wahubiri, akawafukuza kwa mawe. Unapoenda kuomba toba, unatengeneza njia iliyonyoka isiyo na mashtaka juu yako.
Amen.
Kwa hiyo hujui baba yako na mama yako alifanya nini. Hujui walimkataa Mungu kwa lugha gani? Hujui walimtukana Mungu kwa lugha gani? Unapoenda kuomba toba juu ya vizazi, kwa maana ya baba yako na mama yako, unatengeneza kizazi kipya kutoka kwako. Unatengeneza kizazi kipya kutoka kwako. Baba yako, kama wewe mtoto wako hata kuja kushutumiwa kwa uovu wa babu yake, kwa sababu mama yake na baba yake walisha clear kote huko nyuma. Haleluya.
Amen.
Ukijaribu kuangalia hapa akina Daniel, ajenda ya akina Daniel kuondolewa katika nchi ya uhamishoni Ilikuwa ni ajenda yao na Mungu. Kwa nini Danieli anarudi na kuanza kuongea tena kumkumbusha Mungu kwa ajili ya uovu wa baba zao na mama zao? Ni kwa sababu ya kutaka kutengeneza njia iliyonyoka. Na wewe ukifanya hivyo utapata nafasi kubwa ya kuweza kushughulika na madhabahu za familia yako.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Leo utaenda kuomba toba hapa. Tutaenda kuomba toba kwa ajili ya madhabahu za baba zetu na mama zetu. Haleluya. Pasipo kujua mama yako alifanya nini na baba yako alifanya nini. Haleluya. Kuna uovu unaofanya wewe hapo, ni siri yako. Baba yako, mama yako, watoto wako hawatakuja kujua, lakini Mungu anaujua. Mungu anaujua. Na yamkini mtu mwingine anaweza akafa bila kuomba toba. Maana yake ni nini? Ule uovu utaendelea kufuatilia. Ukiendelea hapo, unaweza kaandika tu kwenye daftari lako, utaenda kusoma nyumbani, hata kwenye kitabu cha Walawi. Kitabu cha Walawi ukisoma ile sura ya 26 mstari wa 39 hadi 42. Anza kusoma mstari wa 39 hadi 42. Naweza nikakusomea hapa haraka haraka. Anasema hivi: na watu wa kwenu watakaobaki watafifia kwa ajili ya uovu wao katika hizo nchi za adui zenu, tena watafifia kwa ajili ya uovu wa baba zao pamoja nao. Yaani watu watafifia kwa ajili ya uovu wao, na tena watu watafifia kwa ajili ya uovu wa baba zao pamoja nao. Haleluya.
Amen.
Uovu wa baba yako unaweza kukufifisha wewe, na uovu wako unaweza kukufifisha wewe. Sawa sawa, eh? Kumbuka, nataka nikutengenezee mazingira mazuri ya kutafsiri maandiko, kwa sababu kitabu cha Ezekieli kimeongea kwa tahadhari kwamba hutabeba uovu wa baba yako. Uovu wa baba yako hautaubeba, lakini utakufifisha. Hautahukumiwa kwa uovu wa baba yako, lakini maovu ya baba yako yatakudhuru. Yaani kwa lugha nyingine, ngoja nikupe mfano mzuri nielewe. Baba yako aliua, hautaambiwa wewe ndio ulioua. Ndio maana kwamba mtoto hatabeba uovu wa nani? Baba yako aliua, hutaambiwa wewe umefanya nini. Lakini madhara ya kukosa kibali kutokana na kuua yanaweza kukukuta na wewe. Ukiulizwa mtoto nani? Ya yule baba yule, mamkumbuka aliyeua eh? Huyu mtoto wa yule mzee aliyebaka watoto yule, huyu ndio mtoto wake. Vipi? Vipi? Umebaka wewe? Lakini kibali kinafifishwa kutokana na uovu wa nani? Lazima uelewe namna ya kutafsiri maandiko. Huyu ni mtoto wa nani? Huyu ni mtoto wa yule baba aliyetujengea daraja. Vipi hapa? Eh? Si safi eh? Huyu mtoto wa nani? Huyu si mtoto wa yule aliyetujengea barabara hapa. Yule aliyowasaidia wale baba zetu hapo waliotaka hivi, aliyetusaidia, aliwasaidia kweli. Unaweza kushangaa na mtu anakuja anakuambia kunywa soda, hujui hata umetokea wapi, lakini amepata stori za baba yako na mama yako. Kuna mtu mwingine unaweza kushangaa unapigwa makofi kwa sababu gani? Watu wamekumbuka baba yako na mama yako. Kwa hiyo unapotubu lazima uende ukahutubia uovu wa baba yako na mama yako ili upate kibali katika ulimwengu wa roho. Haleluya. Haleluya. Nataka tunapoenda kutengeneza msingi mzuri wa semina yetu leo, tutaishia hapa na kesho tutakuja kuendelea kwenye kona nyingine muhimu sana itakayounganisha somo la leo na somo la kesho na kuweza kulifanyia mazoezi, na tutaanza kufanya mazoezi mahali hapa namna ya kushughulika na hizo madhabahu. Haleluya. Watu wengi wanapenda kuombewa lakini hawapendi kwenda kushughulika na vyanzo vya matatizo yao. Haleluya. Lakini kupitia wewe tutaomba kwa ajili yako leo, Bwana akutie nguvu. Amen. Kuna mtu mmoja leo anaweza akaogopa akasema hivi kweli, kwa sababu kuna watu wengine hapa wanaongea, wengine wanapoongea hapa hawaelewi uovu wa baba yao na mama yao, hawaelewi. Lakini kuna wengine wanaelewa jinsi babu zao walivyokuwa wachawi. Anajiuliza hivi leo hata huyo babu atakijua nimeenda semina na tumemsema yeye, si kama nitalala.
Lakini nataka hivi, unapoondoka hapa leo nitakuwekea mikono upate nguvu. Kuna wengine leo mtaanza kupambana kwenye ndoto, utashangaa unapangua miungu kwenye ndoto, kwenye ndoto. Sio kwenye ndoto. Kuna watu leo kwenye ndoto utaona. Haleluya. Kwenye ndoto tena kupangua na miungu ya kwenye ndoto utaenda kuipangua. Kuna watu utaanza kushughulika na njia zitakuwa zimenyoka sana. Haleluya.
Amen.
Unaweza kusimama kwa miguu yako sasa.